Naam, karibu sana mtazamaji popote pale ambapo unazidi kutazama. Inakuwa ni siku nyingine ambapo kwa neema za Mungu tumekutana tena katika kipindi cha Gospel Chat ambapo tutakuwa tukiendelea kujifundisha kuhusiana na neno la Mungu. Tulisema kwa wakati mmoja kwamba na maandiko pia yamenakili kwamba watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa maarifa, na sisi hatutaki kupotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Haya maarifa tutayapata tu kupitia neno la Mungu, kupitia mafundisho, kwa sababu unaweza ukasoma neno ndio, lakini kuna muda ambapo inakuwa ni changamoto kulielewa, lazima ufundishwe. Kwa hiyo tutakuwa tukiendelea kujifundisha, na katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumza kuhusiana na the Angelic Ministry, yani huduma ya malaika, na tukawa na utangulizi mzuri tu, tukapata kujua malaika ni akina nani na jinsi ambavyo huwa wanafanya kazi. Na hii leo tutakuwa tukiendelea kuanzia mahali ambapo tuliachia, tuangalie ni jinsi gani ambavyo hawa malaika wanaweza wakatuhudumia sisi kama watu wa Mungu ama watu ambao tunaendelea kujifundisha neno la Mungu. Ndani ya studio niko na mgeni wangu. Bwana Yesu asifiwe sana mchungaji.
Amina, amina mtumishi.
Amina, amina. Wajua nikikuona huwa nasikia raha kwa sababu unajua kwamba hata kama sio kitu kimoja, kuna kasehemu ambapo nitapata nitajifundisha.
Asante.
Wiki yako imekuwaje?
Tuseme wiki imekuwa nzuri, tunashukuru Mungu, tumelindwa na Bwana.
Aha. Amina.
Amen.
Karibu sana, msalimie mtazamaji kabla tuweze kuendelea.
Popote pale unatutazama mtazamaji, tunakusalimia katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi.
Amen.
Na kukaribisha tuweze kusoma, kujifunza na vile vile kuweza kufanya practice ya neno la Mungu.
Mm-hmm. Amen.
Karibuni.
Amen. Wow, asante sana mtazamaji. Karibu tuweze kujifundisha pamoja. Mtumishi wa Mungu, tuongoze kwa maombi ili tuingie katika fundisho la leo.
Acheni tuombe. Baba, katika jina lake Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote, jina ambalo tumepewa kulitumia kubomoa kuta, kuvunja madhabahu na kusimama imara na kupokea kutoka kwa Baba yetu. Tunakuja mbele zako tukitoa shukurani kwa sababu ya uhai, sababu ya uzima, hata kwa sababu ya wokovu. Umekuwa pamoja nasi tangia tulipokuwa mahali hapa, tulikuwa ndani ya studio hii tukijifunza neno lako, na ni wakati mwingine Bwana tumekuja ili tuweze kumega mkate wako. Tunaomba Bwana uweze kuwa pamoja nasi, Roho Mtakatifu atufunze na atuongoze ili neno hili liweze kukolea ndani yetu. Neno lako linasema kwamba neno hili liwe utajiri ndani ya maisha yetu, na tunaomba Bwana kile ambacho tutajifunza leo tusisikie tu, lakini kiweze kupata makazi ya kudumu ndani ya mioyo yetu, iwe neno tenda kazi katika maisha yetu ya kila siku. Asante Bwana kwa sababu ya neema na rehema yako, na ni katika jina la Kristo Yesu tuamua kuamini na kushukuru, sema amen.
Amen. Amen, amen, amen. Wow, asante na karibu sana mtazamaji. Kama labda kuna swali ama jumbe wote ambao ungetaka utufikie, kuna namba hapo chini kwenye screen yako utakuwa ukiitumia kuandika ujumbe na itakuwa inatufikia hapa studio, na baadaye takapokuwa tunamalizia takuwa tunaomba pamoja, na Mungu ni mwaminifu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Wakati uliopita tuliweza kuzungumza kuhusiana na huduma ya malaika, the Angelic Ministry, na tukaangalia, na nakumbuka ukituambia kwamba si kwamba tunawaabudu, lakini lazima tupate kuelewa namna ambavyo wanafanya kazi, na nadhani hapo ndio ambapo tulifika. Kwa hiyo leo utakuwa ukitueleza ni jinsi gani, kwa sababu ulitufundisha ukatueleza hawa malaika wameumbwa kutuhudumia sisi, lakini katika kiwango cha juu zaidi.
Yeah.
Ni jinsi gani ambavyo tutapata huduma zao?
Amen. Asante sana mtumishi Mandi.
Amen.
Ni kweli tuliweza kufanya kama utangulizi wiki iliyopita, na tulisema kwamba kanisa hasa kwa kizazi hiki na hasa kanisa za walokole,
Mm-hmm. Mm-hmm.
mambo haya ya malaika imekuwa ni changamoto kwa wengi, na si sana kufunza ama kuweza kuingia kwa kina kujifunza kuhusu malaika katika huduma na maisha ya kila siku.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ninakumbuka nikisema kwamba katika ulimwengu wa giza wametumia malaika katika njia zote za maisha yao, na kwamba sisi walokole hasa kila wakati sisi ndio tunashuhudia kile ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa giza.
Mm-hmm.
Utasikia mara nyingi sema amemwabudu shetani huyu. Ukiona biashara imeshika hivyo ako na majini.
Mm-hmm.
Ukiona watu wanaenda pale wanapita duka zingine ako na majini.
Naam.
Sisi ndio huwa tunashuhudia. Wale ukiwauliza wanakuambia sisi tunajaribu tu, lakini sisi Wakristo, hasa sisi wa wokovu, ndio huwa tunashuhudia kwamba kuna kitu kinafanyika pale kisicho cha kawaida na kuna nguvu zinazotumika pale kuweza kuendesha biashara ile.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Naam.
Na nakumbuka nikisema kwamba malaika ni viumbe kama mimi na wewe, they are beings. Na nikakumbuka nikiwaambia watazamaji kwa sababu ya wakati waweze kusoma kwa kina kitabu cha Ezekieli 28, the whole chapter. Na nakumbuka pia nikiwaelezea maisha haya tunaishi chini ya mamlaka ya Mungu, lakini kuna watumishi wanaoitwa malaika.
Naam.
Na nikawaambia the Bible is a story. Ama Bible kutoka kwa mwanzo hadi Revelation inazungumzia kuhusu utangamano wa mwanadamu na malaika katika utendakazi. Na tukasema it started with an angel. Ilianza na malaika. Biblia inasema akaja shetani akiwa ndani ya nyoka akamdanganya mwanadamu. The devil is a cherub, ni kiumbe malaika aliyeumbwa akaasi.
Naam.
Na tunamalizia na malaika katika kitabu cha Ufunuo kwamba Kristo Yesu atakuja na malaika, parapanda italia, na kazi kubwa itafanywa na malaika ni kutenganisha na ni wale walio wa Bwana na wale ambao hawakutii, na ni hao hao malaika watakaotumika hata kuchukua wale ambao hawakutii na kuwaweka kwenye ziwa la moto. Ninafupisha tu lakini kuna pahali nilisomesha somo hili na baadaye nikawa ameniuliza mtu, mtumishi wa Mungu, umesema watu waabudu malaika. Nikamwambia la hasha. Kile nimesema ni kwamba wameumbwa kwa ajili ya kutumikia sisi, na katika hali yote iwayo ile malaika hutumika.
Naam.
Na nikamwambia wakati ambapo unaamka asubuhi, kuna seti mbili za malaika ambazo ziko kwenye anga. Kuna malaika wale waasi ambaye mkubwa wao ni shetani, ama ukitaka kumuita Lucifer, sisi tunapenda kumuita devil, na huyo ndio mtawala wao. Na nikawaambia hata Kristo Yesu alimuita Prince of this world. Lakini kuna malaika ambao wanamtii Mungu, malaika ambao tangia mwanzo hawakuondoka kwenye the rule and authority of God, na hawana kazi nyingine, they are ministering spirits. Ni viumbe ambavyo Mungu ameviumba viweze kutuhudumia.
Kutuhudumia.
Na kwa sababu hiyo nikamwambia ni kweli hata Paulo aliweza kuwaonya Wakolosai kwamba japo malaika ni viumbe ambavyo vinafaa vituhudumie katika maisha yetu, lakini si miungu ambayo tunafaa tuabudu. They are also beings, ni viumbe ambavyo vimeumbwa. Na ningetaka tufungue leo na kwanza kutoa tahadhari hiyo ili wale wanaotutazama wasiweze kuwa na kuchanganyikiwa wengine labda, sababu katika ulimwengu wa giza kuna uabudu wa malaika. Malaika hawa pia wao they are rebellions to their master, na wengine wanataka waabudiwe katika mizimu na katika mambo, labda tutajifunza mambo ya demonology wakati mwingine. Lakini vizuri tuanze na kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 18, Paulo akizungumzia kanisa la Wakolosai 18 akiwaambia kwamba hata kama hizi ni viumbe wasaidizi, lakini si viumbe ambavyo tunafaa tuziabudu.
Wakolosai 2.
Hawa ni watumishi wetu. These are our servants.
Kitabu cha Wakolosai 2 mtazamaji, mstari wa mlango wa pili mstari wa 18 inasema kwamba mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili.
Asante.
Amen.
Kwa hivyo Paulo anawaonya Wakolosai, anawaambia kazi ya malaika ni nyingi tu na utumishi wa malaika ni amri ya Mungu, lakini the warning is let angels not be gods in our lives. Kwa sababu ni nini?
Naam.
Hawa ni watumishi. Kitabu cha Waebrania 11, kwa sababu ya muda hatutasoma, inasema angels are ministering spirits. Minister, nakumbuka tukisema last time, ni watumishi.
Watumishi.
Kwa hivyo malaika hawa wanafaa watumike katika maisha yetu. Na leo tunataka kujifunza Jinsi wanavyotumika katika maisha yetu ya kila siku. Najua hizi dakika tulizo nazo hazitoshi kuingia wakina, labda ni somo ambalo linaweza kuchukua kipindi kirefu na wakati mrefu.
Kitabu cha Mwanzo mtazamaji, mlango wa 6, mstari wa 2 nasema kwamba wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ukisoma maandiko hayo, na hasa ukisoma the whole Genesis chapter 6, inazungumzia kuhusu malaika waasi walikuja wakawa na mahusiano na wasichana wa wanadamu. Na the Bible describes and calls them wana wa Mungu, sons of God. Kwa hivyo ni viumbe kama mimi na kama wewe, na ni viumbe hata vilikuja vikawa na mahusiano na wanadamu. Na maandiko inasema katika wakati wa gharika ya Nuhu, hii ndiyo sababu moja ya Mungu kuweza kumaliza ulimwengu na dunia yote na gharika na maji, kwa sababu kizazi hiki kilichozaliwa kati ya wana hawa wa Mungu na wasichana wa binadamu kikawa ni kizazi ambacho ni tundu mno, na kizazi ambacho dhambi ilikita mizizi mpaka gharika. Mungu akashirikia gharika kumaliza ulimwengu. All that I wanted to insist here ni kwamba viumbe hivi malaika, they are also sons like me and you. Na nakumbuka tukisema kwamba tofauti ya mwili wangu na wa samaki ni kwamba kile kimeumbwa mwili wangu si sawasawa na samaki. Ukinikata mimi na ukata samaki ina tofauti. Kwa hivyo mwili kwa malaika na mwili wa wewe mimi na mimi wa wanadamu, it's different, but these are creatures. We are beings that God has created.
Ni viumbe.
Na kwamba alipoumba wa malaika aliwaumba mbele miongo mingi kabla ya kumuumba mwanadamu. Katika kitabu hicho cha Ezekiel utaiona the first Eden iliumbiwa malaika, na kwamba aliyekuwa na miliki that Eden alikuwa ni shetani mwenyewe. Na Biblia inasema alipendeza macho ya Mungu na inamdescribe kama kiumbe kilichoumbwa kwa umaridadi na ufasaha mkubwa, na ndio ilikuwa furaha ya macho ya Mungu. Na kiumbe hiki wakati kimeasi kikatupwa hapa duniani, that was before man was created. Mtu mmoja aliniuliza ni kwa nini malaika awe juu katika uumbaji na atumike kama mtumishi wa mwanadamu ambaye he's been created a little lower than the angels. Na nikamwambia the difference between us, tofauti yetu sisi na malaika ni kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Zaburi 8:5 inasema we are covered with glory and we have been created a little lower than the angels. Hebu tusome Zaburi 8 mstari wa 5.
Zaburi 8:5. Maandiko yanasema hivi kwamba umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima.
Yes, yes, we have been created with a glory.
Naam.
Na hiyo utukufu ambao tumefunikwa nayo na Mungu, that is why hata kama malaika ameumbwa kiwango cha juu kuliko sisi, but we have the glory of God. Na kwa sababu ya huo utukufu ndiyo sababu malaika anatutumikia na kutii. Na ni vizuri kuelewa kwamba kile ambacho kiliondolewa kwa mwanadamu katika shamba la Edeni, what God removed from Adam, it was that covering glory. Ni huo utukufu.
Naam.
Na huo utukufu ukiondolewa, malaika hana sharti yoyote kuweza kukutumikia, kwa sababu malaika akikuona anaona the glory of your father, anaona the glory of God. Kumbuka umeumbwa kwa sura na kwa mfano. Kwa sura na kwa mfano ni kumaanisha, kwa mfano ni kwa character na kwa emotions, lakini kwa sura ni kile unachokiona. So anapokuangalia malaika anaona sura ya nani?
Na Mungu.
Ya Mungu, because you are covered with the glory. Na kwa hivyo ukimwamrisha anatii, kwa sababu glory anayoiona ndiyo mamlaka inayomtawala. And actually what happened in the Garden of Eden, when the glory, wakati glory hiyo iliondolewa, malaika hangetumika tena kama mtumishi, kama minister wa mwanadamu. Na what I always tell people kwamba waokovu, tunapookoka hatuelewi vizuri Maana hasa ya wokovu in terms of power and authority, because wokovu is a restoration of that glory, ni kurudishiwa glory hiyo, huo utukufu. Na this is the reason why Jesus Christ died on the cross, ili ukiweza kupokea utukufu huo, tayari umeweza kuwa na mamlaka ya kutawala the cosmos, kutawala ulimwengu wa ufalme wa Mungu, na umepewa nguvu juu ya ulimwengu wa ufalme wa giza. Kumbuka, malaika hawa waasi, hawa waliogairi na wakarushwa hapa, they know the glory. Na kwa hivyo wakiona mtu ambaye hajavishwa that glory, wanajua hii ni chakula yetu. Lakini wakimwona Francis Mandi ambaye ako na glory ya Mungu, wanasema mwache huyo apite. Why? Because they know the glory ambayo iko na Francis Mandi, it is the power of God that is in him. Yaani nguvu za Mungu zikiwa ndani ya Francis Mandi huwa zinaonekana kupitia that covering glory. Nataka kujibu hiyo swali kwamba kwa nini malaika na ameumbwa juu na aliumbwa miongo mingi kabla ya mwanadamu, kwa nini awe ni mtumishi wa mwanadamu?
Naam. Naam.
It is because of the covering of the glory. Ukikumbuka wakati Adamu alipotenda dhambi na akaondolewa shamba la Edeni, Biblia inasema kwamba, I think it is in the chapter, that same chapter 6, kwamba malaika aliyekuwa na upanga wa moto akawekwa kwenye lango kuu alinde ili mwanadamu asiweze kuingia tena katika shamba la Edeni. Why? Kwa sababu kulikuwa na mti wa uhai, the tree of life was in that garden. Na kama angeenda atumie tunda la mti ule, angerudisha the glory pasipo haki. Yaani angepata glory na magendo, angepata ile glory na ukora, na malaika wangeendelea kumtumikia. All what we are saying here ni kwamba angels are created beings, ni viumbe. Angels wameumbwa juu kuliko sisi, lakini kwa sababu ya kuvishwa utukufu, because we have the covering of the glory, wamefanyika watumishi wetu. Tuko pamoja mwanzia hapo.
Tuko pamoja. Labda swali. Kwa hiyo kitu ambacho kinajitokeza ni kwamba for the angels to serve you ama to minister to you, lazima ukuwe na that glory, that cover of glory.
Yes. Oh yes. Yes.
Na labda ni vipi ambavyo mtu, kabla uendelee, kuna namna ambavyo mtu anaweza akapoteza hii glory ama hili taji la utukufu, na pia ni vipi ambavyo mtu anaweza akafanya ili kumaintain ama kuhakikisha kwamba anabaki na lile taji la utukufu?
Swali sana mtumishi, a very good question. Kile kilichofanyika kwenye shamba la Edeni, man lost that glory. Na alipopoteza that glory, everything went haywire, kila kitu ikaharibika. Na wakati alikuwa amevishwa ile glory, nilisema hapa, kumbuka aliyataja majina ya vitu vyote duniani, kuanzia ndovu mpaka chunguchungu. Akili yake ilikuwa katika hali ya juu sana, sababu alikuwa na operate from the heavenly realm. Lakini when he lost the glory, akatoka, akafukuzwa, akaenda kulima, akaenda kung'ang'ana na jembe ili apate hata kitu cha kuweka mdomoni. Na kwa hivyo all along mwanadamu akawa anamfikia Mungu kwa kutoa kafara, sio apokee glory, lakini aonewe huruma. Huruma gani? Ili malaika waamrishwe, japo mwanadamu hakuwa na haki wamtetee, lakini yeye hakuwa na nguvu tena ya kuamrisha malaika. Tulisema it's called dominion, which is authority. Wakati ambapo wanatoa kafara ni kujitetea tu ili waonewe huruma.
Huruma
Na miongo mingi ilipoenda, ikabidi Kristo Yesu aje afanyike kafara yeye mwenyewe, God himself, the Christos of God, akafanyika. Biblia inamuita katika Mathayo 4, tazama kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu.
za dunia.
Angalia, huyo ndiye kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu. Akaja kulipa gharama, akaja kulipia makosa ya mwanadamu aliyofanya katika Genesis chapter 3, wakati ambapo alikula tunda.
Naam.
Ni nini kilifanyika katika msalaba wakati anasema tetelestai, wakati amesema imekwisha? Akasema hivi, because you lost the glory, kwa sababu mlipoteza utukufu, mimi nimekuja to restore that covering, Nimekuja kurudisha that glory ili mrudi katika mamlaka yale mlikuwako ya kwanza.
Lile taji la utukufu.
Biblia says, neno la Mungu inasema we are kings and lords,
Sisi ni wafalme na miungu.
kwamba tuna nguvu za ufalme na sisi pia ni watawala. We are kings, we are kings and lords because he's a king of kings. Alikuja, unajua mfalme huwa ana nguvu na huwa ana taadhima
Ana nguvu pia na mamlaka
na mamlaka. Sasa that restoration, mfalme hawezi tawala ikiwa hajapewa vyombo vya kutawala,
vya utawala.
the diadem. Mfalme katika miaka hiyo alikuwa anapewa ile rungu, the standard, na akiinua juu ni kusema ndio, akiangusha standard chini ndio. Biblia inasema when the devil comes in like a flood, shetani akija kama gharika, the spirit of God will raise a standard. So this glory was restored at Calvary. Huu utukufu ulirudishwa, haki yako kuvaa utukufu irudishwa katika Calvary.
Kwa hiyo number one ilipotea pale kwa sababu ya dhambi.
Yes, ikalipiwa dhambi hiyo, dhambi ikalipiwa na Kristo mwenyewe, hiyo dhambi ikalipiwa na Kristo mwenyewe ili mimi na wewe turudishwe tena utukufu.
Number two, Does it mean kwa sababu for the layman person out there ambaye anaweza akasema kwa sababu sasa imelipiwa, kwa hiyo tufanyeje? Tutende dhambi kwa sababu huu utukufu haiwezi ukaondoka?
Asante, a very good question. In fact, kuna watu wanahubiri injili hiyo.
Anasema hata tukitenda dhambi tushalipiwa pale msalabani.
Yes. Kuna watu wanahubiri injili hiyo na imehubiriwa sana ulimwenguni na iko na makanisa makubwa na wafuasi wengi. Wanaambiwa wanahubiri neema ama grace kwa sababu the price has been paid. Basi sasa sisi tudumbue.
In fact, I met a person somewhere akawa ananiambia Yesu alikufa msalabani kwa sababu hata zile dhambi za wale watu ambao watakuja zaliwa. Kwa hiyo akaniambia hata yale makosa unafanya saa hii bado imesamehewa, kwa hiyo usiogope.
Ilisamehewa kabla hujaikosa. You see, hii yote inafanyika kwa watu kukosa kuelewa the character of God. God is a king. This is why Yesu anasema may your kingdom come.
Come.
Na kila kingdom iko na sheria zake. Kila kingdom iko na kanuni zake. I'm talking about laws and principles. Sheria na kanuni.
Na kanuni.
God being a king, na Yesu mwenyewe akaconfirm is a king, kwa sababu katika Matthew 4 anasema, Matthew 6 anapofundisha kanisa kuomba anasema may your kingdom come. Wherever there is a kingdom, then there is a king. God is a king. Na kila kingdom iko na sheria na iko na kanuni. Kanuni moja ya mbinguni ni kwamba gharama ama the price of sin is death. Na principles don't change. Kanuni hazibadiliki. For example, the principle of gravity, kwamba ukiwa hapa duniani ukirusha kitu juu mpaka kiteremke chini.
Tarudi chini.
Huwezi kukata mti ubaki kusimama. It is a principle, ni kanuni mpaka ianguke.
Uanguke.
So the kingdom of God has principle. Principle moja ya kingdom of God is kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti.
And this is a principle. Na that principle ndio ilifanya Kristo Yesu aje afe msalabani. Na kusamehewa kwako dhambi ni lazima wewe pia ufe. Na ndio sababu Yesu anamwambia mtu mmoja amemwendea usiku, anamwambia mpaka uzaliwe tena.
Mara ya pili.
You must diminish, lazima wewe uwe hauko tena. You must die. Unajua ukifa umeondoka, mpaka uzaliwe tena, because that aligns with a principle in the kingdom. Hiyo inaenda sambamba na kanuni ya kingdom ya Mungu. Kwa hivyo every person ambaye anataka kuenjoy, Yesu amelipia gharama, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na amelipia dhambi zetu.
Mauti.
Lakini kumbuka, we are beings created in the image of God.
Of God.
Kwa hivyo we are subject to the principles and the laws of God.
Of God.
Kwa hivyo hiyo kifo cha Kristo Yesu, lazima na wewe pia ufe. Ukifa ndio uweze kusamehewa dhambi. Na kufa It's not the physical death, because Jesus has died the physical death for you. Yesu amekufia kifo, sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini sasa wewe lazima ujifunganishe na mauti hiyo, ukubali, ukiri kwa kinywa chako, mkaribishe yeye, ili na wewe pia sasa kama Francis Mandi uweze kupokea msamaha wa dhambi. Otherwise, kama angekufa tu msalabani for all of us without principles, kila mtu angekuwa amesamehewa dhambi, kila mtu angekuwa ako huru sasa kufanya vyovyote, si Kristo amekufa. Lakini akamwambia lazima uzaliwe tena. Na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ile ni picha yako mimi na wewe, that the old man, yule mtu wa Adamu, the man with the Adamic nature, lazima afe, ili the man with the Christos nature aweze kufufuka.
Kufufuka.
Na that is why kuna kitu kinaitwa ubatizo. Ubatizo it signifies ama inaashiria kufa kwa Francis Mandi na kufufuka kwa Francis Mandi. Hivyo basi, ikiwa tutadana na dhambi kwa sababu Kristo amekufa msalabani, basi sisi hatutakuwa tunafuata the principles and the laws of the kingdom, kwa sababu lazima kila siku tuhakikishe kwamba tumemvaa Kristo Yesu. Naye Kristo Yesu akasema hivi, ili uweze kuwa haki ya kifo changu na kufufuka kwangu, zifuateni sheria zangu
Naam. Na nadhani hiyo tutakuja kuangalia kwa wakati mmoja kuhusiana na the principles and the laws of God.
and the laws of God.
Na lakini yule ambaye alikuwa anajiuliza ni vipi ambavyo hii glory inaweza ikaondoka, Yesu alitufia, ina maana kwamba bado itabaki. Nadhani hapo amekuwa sawa.
Yes, kabisa, kwa sababu Adam alipoumbwa na udongo akawekwa pumzi ya Mungu, alivalishwa utukufu wa Mungu.
Naam.
Lakini masharti na kanuni za mbinguni zilikuwa zinafanya kazi Edeni. Akaambiwa ukila hili tunda, ukila hili tunda, you lose the glory.
Naam.
Kwa hivyo kifo, na unajua watu wengi mtumishi wanauliza kwa nini hakufa wakati alipokula ile tunda? Because the death ambayo inazungumziwa kwa Adam na Mungu, it is the removal of that glory.
Aha. Oh, it is not a physical death.
It's not a physical death. Ni utukufu huo wa Zaburi 8:5 ambao unaondolewa. Sasa unakuwa vulnerable kama viumbe vingine. Kumbuka utukufu huo katika dunia hii umevishwa tu mwanadamu sababu ana sura ya Mungu. Sura ni kile unaona. It's what you see in the physical. Kwa hivyo malaika anapomuona mtu ambaye amevikwa that glory, that clothing glory, akiona tu anajua huyu ni Mungu. God dwells in this man. Na Yesu alipokufa msalabani, it is that glory ambayo ilitupatia haki. Mkikuja kwangu, na anasema mkiwa ndani yangu na mimi nikiwa ndani yenu, sasa mmevishwa that glory, na kwamba mna haki sasa ya kuamrisha malaika. You have now the authority and the power through my name. Sababu mimi ndio nimelipa gharama, si nyinyi.
Naam.
Ni mimi nimewalipia gharama ya dhambi zenu. Ni mimi nimefanya muwe restored. Ni mimi nimefanya mvishwe that glory again, ili muweze kuwa na dominion, muweze kuwa kings, muweze kuwa lord, muweze kumiliki na kutawala uumbaji wote wa Mungu, including angels and the fallen angels. Kwa hivyo mtu ananiuliza, je, kama hukuokoka unaweza kuamrisha malaika? Je, malaika wanaweza kufanyia kazi? Ninasema hivi, to an extent, malaika hufanyia kazi kila kitu. Nilikuambia hapa mambo mengi yanayofanyika hapa duniani yanafanyika, all the physical things that happen here, kuna mkono wa malaika kwa kila tukio linalofanyika hapa duniani. Lakini tunazungumzia kuhusu authorizing, kuwa na mamlaka juu ya malaika. Kwa mfano, panaweza kuwa gari ilikuwa ianguke, kuna malaika wa giza ambao walikuwa waangushe ile gari na labda watu wafe wengi sana. Umesikia wakisema this is a black spot.
Kifika hapa tunaona mtu alafu gari inaanguka.
Black spot. Nakumbuka adui mkubwa wa malaika ni nani? Ni mwanadamu. Sababu hata wewe ukiwa form 4 head boy, Atoke form 1, utasikiaje?
Utakuwa unamuona ni mtu ambaye yuko chini yako, hafai, anafaa.
Na wewe uko form 4 bwana, na head boy school captain ako form 1, utasikiaje?
Inakuwa hata unajihisi kudhalilika.
Unajihisi kudhalilika. Sasa malaika ameumbwa juu, lakini hakuvishwa utukufu. Mwanadamu amevishwa utukufu. Kwa hivyo malaika ana haki, ni haki ya mwanadamu atumikiwe na malaika. Angels are ministers. Kwa hivyo kila waliposhuka wakaja hapa, adui wao namba moja alikuwa ni mwanadamu. Na mpango, hila yao ya kwanza ilikuwa ni kumtoa mwanadamu ule utukufu, ni kumdanganya mwanadamu ili apoteze ule utukufu. Baada ya mwanadamu kupoteza utukufu, nani akawa sasa mtumishi? Mwanadamu akawa slave ya malaika hawa.
Naam.
He became a slave of the fallen angels.
Naam.
Na ukiangalia hata haikuchukua muda mrefu, Cain akamuua Abel. Haikuchukua kipindi kirefu, Cain akamuua Abel, sababu tayari mwanadamu akaanza kutumikia malaika hawa, these fallen angels. Kumbuka tulisema hapa vita vinavyoendelea hapa duniani ni vita vya malaika moja aliyeasi, anaitwa Lucifer, Al-Halal ama Lucifer.
Nakumbuka ulimuita al-halal ama aha. Aha.
Na ndiyo shida na ghadhabu yote iliyo ulimwenguni huu ni malaika moja tu mwasi. Na kwa hivyo when man fell, when the glory was removed, mwanadamu akawa mtu wa mkono wa viumbe hivi, malaika hawa. Na kwa hivyo salvation was to restore man to become the boss again, ili aweze kuwa mtawala, aweze kurudisha dominion na mamlaka tena. In a nutshell, kile tunachokisema hapa ni kwamba sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumevishwa that glory, hatuishi tu kwa neema, because neema ni wakati the angels are serving people without authority. Kwa mfano, umevukishwa feri, kama wewe unaishi Mombasa, umeingia gari asubuhi, umefika kazini, kila kitu kinachofanyika hapa panahusika malaika, na malaika anahusika hata pasipo wewe kujua. That is what we call grace. Lakini wakati ambapo umevaa utukufu, you have the authority and the dominion ya kutawala, kuamrisha na kuwaagiza malaika waweze kukufanyia kazi.
Inatuleta kwa swali jingine, labda mtumishi, tukielekea kumalizia, ni vipi ambavyo sasa, kwa sababu tunauo utukufu na tumeuangalia jinsi ambavyo unaweza ukapotea na vile ambavyo unaweza ukarudisha, tukaona adui mkubwa ni dhambi, lakini sasa ni vipi ambavyo tutaamrisha hawa malaika bila kuwaabudu? Kwa sababu ulisema kwamba ni lazima tuelewe kwamba kuna utofauti. Hatusemi kwamba tukaabudu malaika, lakini ni vipi ambavyo tutawaamrisha?
Kitu cha kwanza, ukiangalia katika Agano la Kale, kila malaika alipokuja kuhudumu alitumwa, he was sent.
Naam.
Kwa mfano, ukisoma maandiko katika let me take a random Genesis 28 mstari wa 12, ni wakati ambapo Yakobo aliwaona malaika wakishuka wakipanda.
Genesis 28.
28 mstari wa 12.
Maandiko yanasema kwamba mstari huu wa 12, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Thank you.
Naam.
And he saw a ladder ya malaika wakipanda wakishuka.
Akushuka.
People have always assumed kwamba malaika wanaishi hapa. Malaika hapa huwa wanakuja kufanya kazi, lakini maskani yao ni mbinguni. But there is high movement of angels coming, wakishuka wakipanda. Lakini ukiangalia katika Agano la Kale, utaona kila walipokuja walikuwa wametumwa na Mungu. For example, ukisoma 32 ya hiyo Genesis 32 verse 1,
32 verse 1.
verse 1 ya hiyo Genesis.
Maandiko yanasema kwamba Mwanzo 31 mstari wa kwanza. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa 32:1.
32:1, eh?
Ah, this is 31.
32:1, 32:1.
Aha. Asante, samahani. 32:1 inasema Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Naye Yakobo alipowaona alisema, hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaimu.
Thank you. Thank you. Angels were sent. Walikuwa wanatumwa na Mungu mwenyewe, sababu hakukuwa mwanadamu alikuwa ana glory ya kuamrisha malaika. Na kwa hivyo walikuwa wanatumwa specifically wa Mungu na Mungu for specific people for specific reasons. All through the Old Testament. Na ukisoma Biblia katika Agano la Kale utaona kila malaika alipokuja ni kutumwa, alitumwa. Hagar wakati alipoenda wamekosana na Sara mke wa Abrahamu, malaika akamtokea akamwambia, rudi, nimetumwa, rudi uende ukae na huyo mtoto uliobeba. Na wakati tena alikimbia akiwa amebeba katoto kanalia hakana maji, malaika akatumwa. So all along in the Old Testament the authority of angels ilikuwa inafanywa na Mungu mwenyewe akiwatumia wanadamu on specific matters. In fact, hata ukisoma wakati Musa anapozungumzia wana wa Israeli katika Numbers 20:16, labda tunaweza isoma tu Number 20:16.
2016.
Yeah, 20:16.
Maandiko yanasema kwamba kitabu cha Hesabu 20 mstari wa 16, Numbers 20:16 inasema kwamba aha.
Yes.
Inasema tena, tulipomlilia Bwana akatusikiza sauti yetu, akamtuma malaika na kututoa tutoke Misri, nasi tupo hapa Kadeshi, mji wa mpakani mwako mwa mwisho.
They were always sent for a specific person, a specific season and a specific time. Walitumwa. In fact, ni interesting sana kwamba hata Yesu Kristo wakati anamlilia Mungu anamwambia, for the first time he called God God and not Father. Asema Mungu wangu. At that moment wakati anaomba anatoka damu, anamwambia ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, sababu alikuwa anaelekea msalabani kusulubiwa.
Naam.
The Bible says, na Biblia inasema wazi, na malaika wakatumwa wakamtia nguvu. That is Christ the Lord. Malaika wakatumwa wakamtia nguvu. Kwa hivyo if all through until Yesu aliposema it is finished, all through until Yesu aliposema it is finished, angels were ministering wakiwa na authority from heaven. From heaven. Now when Jesus died on the cross, malaika wakawa they can be authorized from the earth. Hivyo ni kwamba you can call the angels and come and minister to others. Sijui kama tuko pamoja.
Nimekupata.
That is what happened. Hicho ndicho kilifanyika katika msalabani. Ni kwamba mimi na wewe tulipovishwa glory, tulirudishiwa authority na mamlaka ya kuweza kuwa authorize malaika. In fact, when you are given authority, lazima kuwe wale watu una authorize. When you are given power, there must be the people that that power inawatawala. Kwa hivyo wakati mwanadamu alipopewa nguvu na mamlaka katika shamba la Edeni, hiyo dominion, because to dominate it is to have authority over another person. Inamaanisha nini? Inamaanisha Adamu alipewa mamlaka juu ya malaika to authorize them. Lakini baada ya dhambi na baada ya kugairi, malaika wakawa wanatawaliwa kutoka mbinguni wakitumwa. Joshua anasema we ni nani? Anamwona malaika, anamuuliza mimi ni malaika niongozaye jeshi la ulimwengu. And every time in the Old Testament malaika walitumwa wakati ambapo walienda kwa Abraham, alafu wakatumwa kule kwa Lutu, Sodomu na Gomora. Wakaenda Sodomu na Gomora. Na Abrahamu anawauliza ikiwa kuna watu wa 50, ikiwa kuna watu 10, ikiwa kuna watu 5, je, mtaimaliza? But they were sent from heaven. Wakati wamekutana na Manoa, wakati wamekuja kumtokea Yohana, wakati All angels always were sent from heaven, specifically kuja kwa sababu ya majukumu. Lakini when Jesus died on the cross, man, the glory of man was restored through faith in Christ Jesus. Kwa imani kupitia kwa Yesu Kristo. Na kitu kikubwa kilifanyika ni kwamba kuanzia wakati huo mimi na wewe Francis Mandi, kupitia kwa authority ambayo tumeregeshewa na Kristo Yesu. Na ndio sababu Biblia inamuita the second Adam. Dhambi iliingia duniani kwa Adamu wa kwanza, na dhambi ikaondolewa ulimwenguni kwa Adamu wa pili. Na kile kilichofanyika kwamba the glory that Adam lost, ule utukufu ambao Adamu alipoteza, ulikuja ukaregeshwa na Kristo Yesu. This is where the church does not understand. Kile ambacho hukijui kwako hakiko. What you don't know does not exist. I remember giving you a story ya mtu mmoja kule Afrika Kusini aliokota bunduki na aliliwa na wanyama akiwa nayo.
Na ile bunduki kwa sababu hajui kuitumia.
Kile ambacho hujui hakiwezi kukufaidi.
Kwa hiyo letu sisi sasa ni kuhakikisha kwamba we maintain the glory.
We maintain the glory and that we know that we have, tujue kwamba tuna authority kuamrisha malaika hawa, kuamrisha malaika hawa, kwa sababu malaika hawa ni watenda kazi, ni watumishi wetu kwa kila jambo linalohusika the physical. Everything that is physical inafanywa kupitia kwa malaika. Angalia katika ulimwengu wa giza, wanapoenda kwa kuhani wao ambaye ni mganga ama mchawi, wanapounganishwa na malaika hawa, ili malaika hawa waweze kuwa authorized, waweze kuwa na mamlaka juu, lazima kufanywe kafara ya damu, lazima kufe mnyama, kuku, burukenge, lazima kufe mtu.
Naam.
Na ikishafanyika hivyo, basi mtu huyu anapewa mamlaka kumtawala na kumuoda yule jini. Jini ni malaika mwasi. These are fallen angels.
Naam.
These are fallen angels. Si mapepo. Na watu labda tutajifundisha siku moja tukijifunza kuhusu demonology kwamba majini si mapepo. Majini ni viumbe. These are beings, are created beings. Na viumbe hivi ambavyo viko juu ya mwanadamu na vinaweza kufanya mambo mengi kuliko wewe. Na kwa hivyo wanapoenda na kutoa kafara, sasa anapewa mamlaka juu ya malaika waasi.
Naam.
Na kwa hivyo, lakini hakuna masharti because it is a kingdom. Kumbuka hata Yesu alimuita shetani the prince of this world. Iko na masharti, anaambiwa usiende msalani. Kila ukitaka kujisaidia enda msituni. Kuna masharti ya kishenzi ambayo utashangaa, mengine masharti utakushangaza mtumishi. Lakini these people wako na mamlaka, wamepewa authority kuamrisha majini haya.
Naam.
Anamwambia nimefungua, nataka biashara ije hapa. Wanaenda wanaingia kwenye mawazo ya watu, wanawashika, wanawashurutisha watu. Kumbuka ni viumbe vilivyo juu. Wanawashurutisha watu. Utakuta pale pamepangwa laini na hii duka nyingine haina mtu, because this man has authority over those fallen angels.
Hakuna.
Na hiyo ndio tunaita witchcraft. Witchcraft is having dominion, ni kuwa na mamlaka na utawala ya malaika waasi ambazo mara nyingi tunarifaa kama nguvu za giza. But it is the modus operandi, it is a mode of operation. Kila kitu hufanyika hapa hufanyika kupitia viumbe vinavyoitwa malaika. Nataka nimalizie hivyo sababu ninaona wakati unatupiga chenga. If Jesus the Christ, Matthew chapter 4, hebu tusome 6 na 11 ndio nimalizie hapo. Matthew 4:6.
Inasema kwamba akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
This is a conversation between the Christ Lord, mwana wa Mungu, na malaika, a cherub called Satan. Amebatizwa, Biblia inasema akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kujaribiwa, na mara moja this created being cherub called Satan ndiyo inazungumza na Christos, the Christ.
Jangwani.
Na anamwambia imeandikwa kwamba ukijiangusha, ilikuwa iko katika kitabu cha Zaburi. But all what I'm saying, this is a conversation going on between a created cherub and Jesus the Christ.
Kwamba alipitia majaribu kupitia kwa malaika, na ilikuwa ni lazima apitie hapo. God allowed it because it was a must apitie kwenye majaribu ya this cherub.
Naam.
Sijui kama tuko pamoja.
Nakuelewa.
Na if you continue studying, hebu soma 11, 11.
Mstari wa 11 inasema kwamba kisha Ibilisi akamwacha na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Mstari wa 11. Thank you. The fallen angel, this cherub, malaika huyu mwasi ambaye humiliki na hutawala ulimwengu huu, ambaye alimdanganya Adamu akachukua authority ya utawala, alipomwacha ni nani walikuja?
Malaika.
The angels of God came and ministered to Jesus. This is what happens to everything and to all of us. Ikiwa hatutakuwa na ufahamu huu that this is the modus operandi, this is the operation of the kingdom, kwamba angels hawa, they are ministers. They minister to Christ Jesus at the hour of need.
Naam.
Na wanaminister kwangu na wewe na sote. Lakini tumesema kwamba Jesus, remember this was before the cross. This was before the cross. Lakini alipokufa msalabani, what actually was restored? Mbali na kusamehewa dhambi, people don't understand hii kusamehewa dhambi ni nini. Kusamehewa dhambi ni kwa sababu when Adamu alipotenda dhambi, aliondolewa utukufu. Aliyenyang'anywa, na utukufu huo ndio ulikuwa una mamlaka. Vazi hilo la utukufu ndio lilikupa nguvu na mamlaka ya kutawala, sio malaika tu wa Mungu, hata kutawala malaika wa nguvu za giza, sababu they are all angels.
Naam.
Na wewe sasa with the glory, una huo utukufu, with that glory ndio sababu utamwambia wewe toka, because he can see that glory. In the book of Acts of Apostles kuna wale watoto wa Sceva ambao walisema kupitia kwa Petero na kwa jina la Yesu tokeni. Wakamuuliza Yesu tunamjua, Petero tunamjua, nyinyi ni kina nani?
Nyinyi ni akina nani?
Nani hawa walitandikwa? Sababu Biblia inasema walitandikwa wakatoka hapo wakiwa tupu tupu. Walitandikwa na upepo?
Alitandikwa na viumbe.
Kwani unaweza tandikwa na kitu ambacho hakina mwili wa kukutandika?
Kina mwili wake.
These were the fallen angels ambao waliwatandika hawa. Na nataka uone that exchange kwamba shetani anakuja na mjaribu Kristo Yesu, majaribu hayo yote katika Mathayo 4, na wakati alipofika mwisho, the Bible says malaika wakaja, they minister to Jesus because walikuja wakamsaidia. And this is what is happening to all of us. Na salvation ama wokovu ni wakati ambapo unaregeshewa utukufu ili upate mamlaka ya kutawala the cosmos, kutawala ulimwengu huu na yale yanayoendelea hapa.
Utukufu.
Na bila that glory, ikiwa utukufu huo hauna, wewe ni kiumbe kilicho chini ya malaika, na malaika hawa watakuwa ni watawala wako, malaika wa hawa waasi. Sasa the biggest question in the house ni kwamba malaika walitumwa before in the Old Testament. Malaika waliachiliwa kutoka mbinguni, wakaja specifically, wakaja kwa Mandi, wakaja kwa mtumishi Thomas Kiarie. But when Jesus died on the cross, kitambaa ya hekalu ilipoondoka, ilipofunguka mara mbili, you know there is so much that happened. Kukaingia giza masaa matatu na mambo mengi, labda tutajifundisha kile kilichofanyika pale msalabani. Kwa sababu kuna mambo ya kina sana yanayofichwa in everything that happened at Golgotha. Lakini wakati ambapo alisema it's finished, na kile kitambaa watu waka access in the Holy of Holies. Actually what that means, the glory. Sababu ukienda patakatifu pa patakatifu unapokea sura na mfano wa Mungu. You receive the covering. You receive the garment of glory. Once ukivishwa hiyo, you become a king and you become a lord. Na kazi ya king ni kutawala. Na hakuna mtawala ambaye hana watu wanaowatawala. Utawala huu ulipewa utawala juu ya malaika wote.
Wow, asante sana. Naona muda wetu umetupeleka mbio sana. Tutafika tu hapo mtazamaji, nadhani tutaendelea kuanzia hapo. Mtumishi wa Mungu, karibu sana uombe na watu kule nje kwa dakika tu chache, wale ambao wangependa kuokoka, alafu tumalizie kwa maombi.
Na nataka niwashukuru sana hata kuchukua muda kututazama. Na niseme neno la Mungu halifanyi kazi katika maisha ya mwanadamu pasipo kulitilia zoezi. You practice the word of God.
Katika wachezaji tuseme wa mpira, mchezaji anachukua masaa mengi sana akifanya mazoezi, na anachukua dakika 90 tu katika uwanja akicheza mpira. Kile kilichofanya tuandikiwe kanuni hizi na sheria hizi ni ili kila siku katika maisha yetu tuzifanyie mazoezi. Ikiwa umevaa utukufu, if you are born again, umevaa utukufu, basi anza kufanya mazoezi ya kuamrisha na kutawala malaika katika maisha yako. Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tulitangulia na wewe tukakuomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ututumie kama vyombo vya kazi ili tuweze kuwa baraka kwa watu wako Bwana. Asante kwa wote ambao wametutazama na asante kwa wale wote ambao wamelichukua neno hili wakalikubali liweze kutua ndani ya mioyo yao ili liwe neno tenda kazi. Nashukuru Bwana sababu ninajua kuna wengi maisha yao unaenda kuibadilisha kwa sababu ya neno lako hili, sababu wewe hulifuata neno lako kuhakikisha kwamba limetimiza kusudi. Na tunashukuru Bwana Mungu wetu, tunasema asante. Yaweza kuwa Bwana, waweza kuwa nyinyi watazamaji, kuna watu ambao wametambua na wamejua kwamba bila utukufu, bila kuvalishwa utukufu, huwezi kuwa na nguvu na huwezi kuwa na mamlaka ya kutawala katika ulimwengu huu na katika maisha ya kila dakika na kila siku. Na uko hapa na unasema ningetaka nivae utukufu ili niwe kama Mungu, kuweza kutawala na kumiliki malaika, ili niweze kuchukua authority, ili niweze kuchukua dominion. Hakuna njia nyingine kupitia kwa huyu aliyelipa gharama ya dhambi ili tuweze kupata uhai tena. Na ni rahisi tu. Kitu cha kwanza ni kuamini, na kwa kuamini basi kile kinachokamilisha ni kwa kukiri. Na ukiwa yupo hapo na unasema ningetaka nirejeshewe mamlaka aliyonyang'anywa Adamu, utasema maneno haya nyuma yangu, na bila shaka Mungu atakuregeshea utukufu na utapata mamlaka ya utawala. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako mimi ni mwenye dhambi, nimetambua kwamba nilinyang'anywa utukufu na sina nguvu na sina mamlaka tena. Nisamehe dhambi na unisamehe makosa yangu, na kupitia kwa damu uliyomwaga msalabani ukalipia gharama ya dhambi zangu na mauti yangu. Sasa Bwana, nimeamini, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti na ghadhabu. Kuanzia leo nivalishe vazi la utukufu ili nifanyike mmiliki na mtawala pamoja nawe Kristo Yesu. Asante kwa sababu ya kuona. Kama umeomba pamoja nasi, kama umeamini Mungu pamoja nasi, tafuta kanisa ambalo linafunza neno la Mungu katika roho na katika kweli. Jifunze neno la Mungu na uweze kufanya mazoezi ukipitia neno la Mungu, na bila shaka Mungu atazidi kukutumia kutoka neema moja hadi neema nyingine. Mbarikiwe sana.
Amen. Asante sana mtazamaji wote ambao tumekuwa pamoja. Tutakuwa tukiendelea kutoka hapo na hii topic ambayo ni pana sana. Shukran sana pia mtumishi wa Mungu kwa kuja na kutufundisha.
Sana sana mtumishi.
Naamini kwamba next time tutakuwa tukiendelea.
Amina.
Asante sana mtazamaji. Have a blessed, blessed moment.